Sitaki kusema mambo mingi. Nataka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikae kae, alafu niende kwa village. Unajua kila mtu ako mahali alitoka. Eh? So kila mtu ako na kwao. Hii Mombasa hii ni kiwanja ya kuja kutafuta riziki. Hii Nairobi tunaishi ni kiwanja ya kutafuta riziki. Lakini mwisho kabisa, si unajua mahali utarudi. So I don't know why anybody would have a problem with where we all come from. Because somebody comes from somewhere. And that is the truth. And everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. I'm talking English here because some of you may not understand my language. Si ndio? I'll talk Kiswahili when I go where people cannot understand. But if I go to the village, what business do I have talking to people of the village English and I'm not a Mzungu? Eh? Si hiyo inakuwa ni maringo? Sisi na majivuno. Sasa wewe unaenda kwa kijiji, kila mtu mnaongea lugha moja. So why would you want to address those people in English? Ama Kiswahili. But if you come like this conference, we talk English because tunaongea, tunaelewana. Sasa wewe Machogu ukirudi Kisii, hata kama what business do you have going to address those people there? Si hiyo itakuwa ni majivuno na maringo? Ah, tuwache madharau. Tuwache simple people, because it's good to be simple. And let's not pretend that we are what we are not. And nobody should ever feel embarrassed about your origin, your identity and your language. Hizo vitu ulipatiwa na Mwenyezi Mungu bure without any application. And God never told you where to be born and among which people. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu ndio alipanga. So mimi nimeshukuru sana sana sana. I want to say thank you very much for listening to me. Let's assist each other. You are very critical component of our health sector. And this sector cannot work without you. I have seen the scheme of service. I agree ya kwamba that.